Oh yeah. Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana ni habari ya kusikitisha kutokana na kwamba moja kati ya wanafunzi ameamua kujitoa uhai kwa kujinyonga kutokana na kwamba kutokuwepo na maelewano kati yake yeye na mpenzi wake. Na haya yote bwana yametokea kwa sababu inavyoonekana ni kwamba mambo yalikuwa ni mengi, yani kwamba huyu kijana wa kiume alikuwa akimpenda sana mpenzi wake, lakini kitu ambacho ni cha bahati mbaya ni kwamba mpenzi wake hakuwa akimpenda kama yeye jinsi alivyokuwa akimpenda, kitu ambacho kimesababisha kijana huyu kuamua kuchukua maamuzi hayo ya kujitoa uhai wake kwa kujinyonga. Lakini kabla ya hapo ilishawahi kutokeaga pia kitu kama hiki, ambapo kijana huyu bwana alishawahi kunywa sumu, lakini marafiki wa huyu kijana walimuwahi na kumpeleka hospitali ambapo alienda kuponea huko hospitalini. Na inavyosemekana ni kwamba mnamo mwaka jana, mwaka 2022, mnamo siku ya Christmas, ni kwamba kijana aliamua kwenda kumnunulia mpenzi wake simu ya iPhone 14, yani simu ya macho matatu. Sio hivyo tu, kijana alikuwa akimpenda mno binti huyu kiasi kwamba fedha ambayo ya mkopo ambayo alikuwa anapewa na serikali, yani ile boom, ile boom yote jamaa alikuwa akimpa binti huyu atumie. Yani hayo ni mapenzi ambayo kweli yamepitiliza, hususan sasa hivi ukiangalia jinsi hali ya maisha yalivyo ni magumu, na mtu mpaka anaamua kukupa wewe fedha ya mkopo boom ile utumie, ujue jinsi gani kwamba kijana huyu alikuwa akimpenda huyo binti. Jamaa anaitwa Gunzo Liangija, na kuna moja kati ya mashahidi au mashuhuda, watu ambao walikuwa wanafahamu mahusiano haya au wakifahamiana na huyu jamaa, wametoa ushuhuda kuhusiana na swala ambalo limejitokeza kwamba yeye alikuwa anawafahamu, walikuwa wanasoma pamoja, na ametoa ushuhuda kwamba jinsi hali ya mapenzi yao yalivyokuwa, lakini sio tu kwamba hali ya mapenzi yao jinsi yalivyokuwa, vile vile dosari ambazo zilikuwa zikionekana katika mahusiano yao, na mpaka hivyo hayo matukio ambayo yalikuwa yanatokea, kijana kunywa sumu na kwenda kuponea hospitali baada ya marafiki kwenda kumwahi, lakini pia vile vile mpaka kitendo cha huyu kijana kuamua kuja kutoa uhai wake, mambo ya kununulia simu, maboom boom pamoja na mikopo au fedha zote ambazo kijana alikuwa anazipata, alikuwa anampa binti huyu anazitumia. Lakini pia yeye mwenyewe huyu kijana kabla marehemu, yani kabla ya kujitoa uhai, alikuwa anafahamu kabisa kwamba mpenzi wake huyu bwana, mambo kidogo mapenzi yanavuja, yani mambo kidogo hayako sawa kwa upande wa mpenzi wake, yani kuna vitu ambavyo vinaendelea low key ambavyo yeye alikuwa apendezwi navyo, lakini ndo hivyo tena akashindwa kujizuia, mwisho wa siku akaamua kunywa sumu baada ya mpenzi wake huyu kumkataa waziwazi. Pamoja na huduma zote hizo bado mpenzi akamkataa waziwazi, kitendo ambacho kikamfanya kijana huyu kuamua kujitoa uhai wake ye mwenyewe. Amechukua maamuzi magumu kweli kweli, swala zima la kujinyonga bwana, kisa mapenzi. Kweli mapenzi sio poa. So kijana bwana ameamua ajinyonge. Sasa nataka hapo msikilize huyu jamaa alivyokuwa akielezea.
Gunze Luhangija alikuwa ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi aliyefariki Januari 7 mwaka huu, na kijana huyu alikuwa na mpenzi wake aliyekuwa anampenda sana kiasi kwamba alikuwa anajitoa kwelikweli, na kama ambavyo Waswahili wanasema
Ni siku ya juzi tu by the way. Naam, nadhani umeelewa hapo. Anakuambia kwamba kijana huyu bwana alikuwa na mpenzi wake na alikuwa akijitoa kweli kweli, na ametia mpaka msemo hapo, amesema kwamba Waswahili wanasema kwamba utamu wa uji ni kuutikisa.
sana kiasi kwamba alikuwa anajitoa kwelikweli, na kama ambavyo Waswahili wanasema utamu wa uji ni kutingisha bakuli. Basi kijana huyu alijitoa kwelikweli kiasi kwamba aliweza kumpa mpenzi wake huyo pesa ya mkopo anayopewa na serikali. Na sio hiyo tu, lakini vile vile siku ya Boxing Day
Nadhani umesikia kwamba kijana bwana alikuwa anatoa mpaka fedha ya mkopo ambao alikuwa anapewa na serikali. Tunafahamu kwamba wanachuo bwana huwaga wanapewaga fedha za mikopo kwa ajili ya kuendesha maisha yao ya masomo na vitu vingine kama hivyo. Lakini atagusia hapa pia kwamba mpaka siku ya Boxing Day aliamua amnunulie mpenzi wake iPhone 14, simu ya takriban zaidi ya milioni 2.8 mpaka 3 hivi. Amnunulia mwanamke.
aliweza kumzawadia huyo mpenzi wake simu aina ya iPhone 14 na vitu kama hivyo. Lakini kwa upande wa pili, penzi lilikuwa linavuja na kijana alikuwa anafahamu.
Na marehemu mwenyewe bwana, kumbe alikuwa anajua kabisa kwamba mpenzi wake kuna vitu ambavyo haviko sawa, yani mapenzi yao hayako perfect, ni kwamba kuna vitu ambavyo vinaendelea low key ambavyo yeye mwenyewe alikuwa anajua kabisa kwamba kuna mambo hayako sawa, lakini ndo hivyo tena, ameshapenda na gharama zimeenda.
Kwa mara ya kwanza kijana aliwahi kumfumania mpenzi wake na kijana akanywa sumu. Bahati nzuri marafiki zake waliweza kumwahi na kumpeleka hospitali ambako alienda kunusurikia huko, na baada ya muda akarudi chuoni na kuendelea na masomo kama kawaida. Lakini hivi karibuni sasa ndipo ambapo mambo yakaenda mrama. Gunze Luhangi
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amesema bwana kwamba hivi karibuni mambo ndo yakaenda mraba kabisa, mambo yakawa meusi.
Gunze.
Sasa hii bwana ni kwamba imekuwa ni moja kati ya habari ambazo zime take place au zime take over the internet. Ni kwamba kila sehemu ambayo unapita bwana, sasa hivi watu wanazungumzia hiyo issue. Kwa mfano kuna sehemu hapa amepost ameandika kwamba mwanachuo ajinyonga kisa mapenzi, alipa hadi hela yake ya mkopo, yani boom, ila akaachwa. Hicho ndo ikawa chanzo cha yeye kujitoa uhai. Lakini pia vile vile kuna mpaka Ministry of Education, Science and Technology, Moshi Cooperative University MOCU, chuo kikuu cha ushirika Moshi. Habari ya kusikitisha. Makamu mkuu wa chuo kikuu cha ushirika Moshi MOCU, Profesa Alfred Seifa anasikitika kutangaza kifo cha mwanafunzi Gunze Musa Luangija kilichotokea mnamo tarehe 7 Januari mwaka 2023. Marehemu alikuwa anasoma shahada ya management ya ushirika na uhasibu mwaka wa pili. Mwili wake utasafirishwa kwenda Kwimba mkoani Mwanza na maziko yatafanyika mnamo tarehe 11 Januari mwaka huu 2023. Haya, uongozi wa chuo unatoa pole kwa familia, watumishi, wanafunzi, jumuiya ya MOCU na wote walioguswa na msiba huu. Imetolewa na ofisi ya makamu mkuu wa chuo tarehe 9 mwezi wa kwanza mwaka 2023. Lakini pia vile vile kuna mpaka picha za huyo mpenzi wa huyo kijana ambaye amesababisha haya yote ya hapeni au yatokee. Sasa watu bwana wameposti sana hii, na unajua tena huko mitandaoni watu na mambo yao. So kuna jamaa hapa ameposti, ameandika kwamba bwana sikiliza kitu ambacho kilichotokea, lakini pia vile vile ujifunze kitu na uone hata hiyo picha ya huyo bidada ambaye inasemekana kwamba yeye ndiye mpenzi wa huyo kijana aliyejitoa uhai. Watu wamekuja kuweka pia maoni yao. Kuna jamaa amesema kwamba kiukweli sasa hivi apelekwe chuo akasome au akajinyonge. Sasa hivi alipelekwa chuo akasome au akajinyonge. Kwa mtu hapa anaitwa Chris amesema kwamba bwana, kwanza kabisa kijana tafuta hela, hawa viumbe mbona wako wengi sana. Kwa mtu mwingine anasema kwa kiukweli Wachaga ukute demu alikuwa machame, lazima mwamba ufe tu. Okay, kwa mtu mwingine anasema kiukweli mwacheni tu afe. Kwa mtu amesema kiukweli huyu dada atabaki na maumivu makali sana. Kwa mtu amesema marehemu bwana, basi tu marehemu asemwe vibaya. Okay, kwa mtu mwingine anasema kiukweli huyu demu atakuwa ni mtu wa Singida tu, hakuna lolote. Kuna mtu mwingine anasema kiukweli kwa mtu anasema mwe da jamani bwana maana hapo kwanza nicheke. Kwa mtu anasema kiukweli nyie mapenzi yana nguvu kuliko breakdown mwaka anasema kwamba bwana nyie mapenzi yana nguvu kuliko breakdown, wakaka mbona mnafeli? Ameuliza hivyo. Yeah, of course jamaa bwana alikuwa anasoma mwaka wa pili, lakini ndio hivyo, ada zimeenda, mabumu yameenda, na mwisho wa siku ameambulia kujinyonga. Ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.